Karibu ndani ya Mshikemshike Viwanjani leo hii ikiwa ni siku moja tu baada ya mchezo wa watani wa jadi ambao ulipigwa pale jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nini ambacho kimejiri hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni? Basi twende moja kwa moja kule mkoani Arusha ambapo habari yetu ya kwanza kabisa inazungumzia kikosi cha timu ya soka ya Simba kimewasili jijini Arusha tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya timu ya African Lyon utakaopigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Februari 19 mwaka huu. Baada ya kuwasili humo, Simba chini ya mkufunzi wake mkuu Patrick Aussems imeendelea na programu yake ya mazoezi katika viwanja vya TGT Ngaramtoni nje kidogo ya jiji la Arusha. Aussems ameiambia Azam Sports ilipotembelea kambi hiyo kwamba licha ya ugumu wa ratiba inayotazamiwa kucheza mchezo mmoja kila baada ya siku 3, lakini anaamini kikosi chake kitahimili mazingira hayo na kufanikiwa kujikusanyia pointi tatu muhimu katika kila mchezo. Vile vile Mbelgiji huyo ameongeza kwamba kikosi chake kimeongeza morali baada ya kuwafunga Al Ahly katika ligi ya mabingwa Afrika na baadaye Yanga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ugumu pekee anauona dhidi ya African Lyon ni hali ya uwanja, lakini anatumaini kuibuka na ushindi. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na maelezo kamili.
Ni katika viwanja vya TGT Ngaramtoni nje kidogo ya jiji la Arusha, takriban kilomita 5 hivi kutoka jijini Arusha. Kikosi cha wanamsimbazi Simba kinafanya mazoezi yao hapa, hali ya hewa ikiwa ni ya ubaridi, na kocha wao anasema hana mashaka hata kidogo dhidi ya African Lyon, mchezo unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania bara.
For sure we will play every 3 days, but I have a group of 18, 19, 20 players, so everyone will be concerned by the game.
Ni kweli tutakuwa tukicheza kila baada ya siku 3, lakini nina kundi la wachezaji 18, 19 mpaka 20.
I will make some rotation because it will be impossible to play every 3 days with the same players.
Hivyo kila mtu atakuwa akihusika kwenye mechi na nitakuwa nafanya mabadiliko kwa sababu haiwezekani kucheza kila baada ya siku 3 na kikosi kile kile, lazima wabadilishane wakati wote.
So it will be a rotation all the time. We were confident before the game because we made a good game against Al Ahly 4 days ago, and the players were confident.
Unajua, sisi tulikuwa tunajiamini hata kabla ya mechi kutokana na kile tulichokifanya kwenye mechi dhidi ya Al Ahly siku 4 zilizopita, na wachezaji wangu walikuwa wakijiamini kuwa mechi dhidi ya Yanga siku zote ni mechi ya kipekee.
And you know that against Yanga, it's always a special game. So I think that yesterday we made a good performance. We deserve totally the result because we were dominating all the game, and it's a good thing because the most important for us was to take the 3 points to keep going in the league.
Nafikiri jana tumekuwa na kiwango kizuri na hakika tulistahili kupata ushindi, maana tuliutawala mchezo kwa vipindi vyote, na ni kitu kizuri, maana kwetu sisi kitu cha muhimu ni kuvuna alama 3 na kuzidi kusonga kwenye ligi.
The players who played yesterday are a little bit tired, but as I told you, we are here with 20 players. Some players are suspended for this game, so it will be a big rotation, and the players who will play after tomorrow are fit, and we were dominating all the game, and it's a good thing because the most important for us was to take the 3 points to keep going in the league.
Wachezaji waliocheza jana wamechoka kidogo. Tupo hapa na wachezaji 20. Kuna baadhi ya wachezaji tumewapumzisha kwa ajili ya mchezo huu. Tunajaribu kumpa nafasi kila mtu, na hata wale wachezaji watakaocheza hiyo kesho kutwa wako vizuri na tayari kwa asilimia 100, hivyo hakuna tatizo.
The players who played yesterday are a little bit tired, but as I told you, we are here with 20 players.
Changamoto yetu kubwa sio hali ya hewa, changamoto yetu ni ubora wa eneo la kuchezea, kwa maana ya ndani ya uwanja.
Some players are suspended for this game, so it will be a big rotation, and the players who will play after tomorrow are fit and 100% fresh, so no problem.
Dar es Salaam tumecheza kwenye nyasi nzuri. Kwa bahati mbaya tunajua eneo la kuchezea hapa sio nzuri sana, hivyo kwetu sisi haitokuwa na faida kwetu, ila tutakabiliana nalo vivyo hivyo.
The biggest problem is not about the weather or hot or not hot. The biggest problem is about the quality of the pitch, because in Dar es Salaam we play on a good pitch, and unfortunately we know that the pitch here is not very good.
Unajua, tulivyofika airport asubuhi hii, mashabiki wengi walikuja kutupokea.
So that's not an advantage for us, but we will deal with that.
Hivyo popote Simba inapoenda hapa Tanzania tuna mashabiki wengi.
We went to the airport this morning, and a lot of supporters were there to host us.
Naamini mashabiki wengi zaidi watakuja uwanjani, hivyo tutahakikisha tunawapa furaha.
So everywhere Simba is going on the country, we have a lot of fans. So I hope and I'm sure that a lot of people will be in the stadium, and we will try to make them happy.
Baada ya kuondoka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba sasa inayoshika nafasi ya tatu inakutana hapa jijini Arusha na African Lyon wanaoburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nani kuibuka na ushindi katika dimba la Sheikh Amri Abeid? Muda utazungumza. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Shukran sana Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo. Lakini wakati kikosi hicho kikiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, kimepokelewa na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo waliojitokeza kuwapongeza kwa kuwafunga watani wao wa jadi Yanga kwa bao 1-0 katika mchezo ambao umechezwa jana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naam, Hayo ni mambo ambayo tumeweza kuyaona uwanjani, Maid of Honor, lakini mashabiki wamewapangia sehemu pale ili waweze kupita katikati wakiwapongeza. Tukitoka hapa tunaelekea Tabora. Bado kwa baadhi ya mashabiki wa kabumbu hawajamaliza ile ladha ya kandanda safi ya soka la watani wa jadi, kuamua kujiridhisha tena kwa dakika zote 90 wakirejea burudani ya kandanda mbashara. Juma Kapipi kutoka Tabora anatupa taarifa kamili.
Moja kwa moja kutoka hapa kata ya Ng'ambu manispaa Tabora, ndani ya banda la video ambapo watu wanaangalia mpira wa jana kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao kila mmoja aliushuhudia kwa nafasi yake, lakini leo hawa jamaa wameurekodi na kutaka kuuangalia upya nini ambacho kilichojitokeza. Wamekuwa wakirekodi mechi nyingi tu kupitia kingamuzi cha Azam TV, lakini hii leo wanataka kujithibitishia nini ambacho kilifanywa na Simba hapo jana.
Kweli tunaona raha na hapa tuko weekend leo Jumapili, siku ya mapumziko, tunaona raha kurudia game hili kwa sababu game tamu limeridhisha. Yaani kwenye aina ya goli lililofungwa kwenye Waarabu ndio likofungiwa kule kule na Meddie Kagere.
Kocha wetu kama kocha wetu kuna kitu fulani amekiongezea miongoni mwa vitu ambavyo tayari alikuwa ameshakwisha kuvitengeneza kwa baadaye, vilikuwa ni vitu ambavyo hawezi kupeleka mbele, lakini jana kama jana tumeona kwa kweli mpira wa jana ulikuwa ni mzuri.
Kocha namkubali, tuna mifumo mingi, kuna michezo, kuna crossing application, kuna pitch kolimbo. Kwa hiyo michezo mingi ilitumia ni crossing application. Na michezo ya crossing application Yanga hawawezi, na hivyo hivyo ndio maana tukapata matokeo mapema.
Kubwa zaidi walichojitishia ushindi mapema zaidi ni kutokana na Yanga, maneno ya hapa na pale ambao walikuwa wakijitapa, lakini Simba walikaa kimya, lakini na wao walikuwa wana uhakika kabisa na ushindi, na ndio maana ya kujituma kwa spidi kubwa sana toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Simba walijitoa sana kwa nguvu ya kasi ya kujituma, na ndio maana mpaka hatua ya kupatikana ushindi.
Kwa hiyo wamejitahidi yani kwa kiasi na uwezo wa Simba, ukiangalia uwezo wa Yanga kiuchumi, yani kwa kila kitu. Tunashukuru hata kwa hayo matokeo, tutajipanga kwa wakati mwingine, nadhani tutafanya vizuri.
Hawa jamaa wako vizuri sana, wamekuwa wakirekodi kila mechi, wanahakikisha hawapitwi kwa kutumia kingamuzi hichi cha Azam TV. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Goli la Miraji Athmani dakika ya nyongeza kipindi cha pili limetosha kuisawazishia Lipuli FC katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Singida United. Lipuli waliokuwa nyumbani Samora Iringa walilazimika kusubiri hadi dakika 90 kupindua uongozi wa wageni wao Walimalizeti waliokuwa wakiongoza kwa mabao 2-1. Kukosekana kwa alama tatu kwa pande zote mbili kunaifanya Lipuli sasa ikae katika nafasi ya 4 wakizidiwa kwa alama moja na Simba, wakati Singida United wakipanda nafasi ya 15 na alama zao 29. Tukiachana na hapo basi twende Tanga. Kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kimesema kina uhakika wa kuibuka na alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC ambao utachezwa Jumanne katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shadafa.
Kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya jioni ya leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Mwambani kujiandaa na mchezo baina yao na Azam FC utakaochezwa Jumanne hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Nimezungumza na baadhi ya wachezaji pamoja na kocha msaidizi ambao wamesema kwamba wako imara na hakuna majeruhi.
Tunaheshimu wapinzani wetu, lakini kuna makosa ambayo yameonekana katika mechi ambayo imepita, tumeyafanyia kazi, hatarudia. Yakirudia itakuwa ni moja ya mchezo, lakini tumejiandaa vizuri kupambana na Azam, kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya ili tupate matokeo katika mechi ambayo ya kesho kutwa hapa Mkwakwani.
Kwanza napenda kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea katika safari yetu tuliotoka kanda ya Ziwa, tulichokipata kwa tumeenda kutafuta pointi 6, lakini tumepata pointi 3, mchezo mmoja tumepoteza. Lakini hatuna budi kusema ni yote yale ambao wanatuombea, wanatufuatilia, tunashukuru kwa sala zao na dua zao. Kuelekea mchezo wa Azam, nadhani nyinyi wenyewe mnaona maandalizi yanaendelea mpaka sasa hivi. Ni maana tumejiandaa kucheza kama tunavyocheza kwenye mechi nyingine.
Wale tunaocheza nao pia ni wapinzani na wamejiandaa vile vile, wamejiandaa vyema kuja kupata pointi 3 katika uwanja wa Mkwakwani. Ila cha msingi sisi tunaomba Jumanne Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah tutapata ushindi wa pointi 3.
Na hapa Mwalimu Razaro akawataka mashabiki wa Coastal Union kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao bila kujali matokeo ya nyuma ambayo timu hiyo iliyapata kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Sio kama Tanga pagumu kwingine kwepesi, ni matokeo ya mchezo tu, ikitokea ni hivyo.
Ikitokea ni lakini sio kama uwanja wetu mgumu, hapana. Ni matokeo kama mechi nyingine zinavyotokea tu. Kikubwa sisi tunawaambia waje, wasichague mechi za kuja. Hii pia nao ni mechi kama hizo ambazo wanazitaka. Azam na Coast point 3, Azam na Yanga point 3 vile vile. Wakija hao ni timu ni wachezaji wa 13. Hamasa yao ile, watoto wanaona aibu wanapoangalia jukwani, watu wanacheza kwa ajili yao. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje washangilie timu yao kama ambavyo tumecheza na Yanga vile vile, waone Azam kama Yanga vile vile au kama timu nyingine tu, wasichague mechi za kuja.
Coastal Union mpaka sasa imeshakwisha kucheza michezo 25 ikiwa na alama 33. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sport.
Taarifa hiyo ya Mariam Shadafa inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tutarejea hapa punde kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Tumerejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani na bila kupoteza muda sasa twende kule Mara. Kikosi cha timu ya Biashara United Mara kimeendelea na mazoezi yake katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni maandalizi dhidi ya Mwadui, mchezo ambao utachezwa Februari 19 katika uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga. Kumradhi. Kocha msaidizi wa timu hiyo Omar Madenge amesema kikosi chake kipo vizuri na ana imani watapata point 3 katika mchezo huo, huku golikipa namba 1 wa timu hiyo Nurdin Barora akifanya mazoezi peke yake, ikiwa ni kuendelea kutumikia adhabu aliyopewa na uongozi wa timu hiyo baada ya kutofautiana na kocha mkuu.
Na kisaikolojia, technique, tactics pia na ufundi. Hali ya vijana kambini ni nzuri, kuna majeruhi wawili watatu, lakini hadi kufika Jumanne tunaweza kuwa na performance nzuri kwa vijana wote. Mwalimu yuko vizuri katika program na sisi tunamsaidia kuhakikisha kwamba tunapata pointi kwa kila mchezo unaokuja.
Nao mashabiki wa soka mkoani Mara wamesema bado wako na kumradhi, nao wamesema bado wana imani na timu ya Biashara United Mara kutoshuka daraja endapo wachezaji na viongozi wa timu hiyo wataamua kufanya kazi yao ya ziada kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake.
Lakini tuna uhakika kwamba inaweza isishuke daraja kwa sababu imeonekana nyumbani tunafanya vizuri sana, na kimsingi tunaomba tu wachezaji na viongozi, sasa wachezaji pambanie timu, maana watu wa biashara wamekaa tunapenda mpira sana, na ukiangalia ukilinganisha na viwanja vingine, viwanja vinavyotuzidi kwa idadi ya mashabiki nadhani ni Taifa pale na Azam kidogo, lakini inaonekana watu tunapenda mpira sana. Kwa hiyo wachezaji wajitume tu kwa nguvu.
Mimi naomba tu wachezaji wetu wa biashara waongeze bidii, maana kwa kuangalia sasa hivi tuko nafasi ya 19 kutoka chini. Kwa na advantage kubwa yetu sasa hivi tuna mechi nyingi za hapa nyumbani hapa. Kwa tukizitumia vizuri tunaweza tukaondokana na hii balaa la kushuka daraja kwa mwaka huu.
Na naamini hao watoto hawalipwi mishahara, wanalipwa posho kawaida tu kwa sababu ya timu yenyewe ndio bado changa. Kwa hiyo tuna haja sasa kutafuta means tuchange fedha ambazo hizi tunazochanga kwenye vikapu ndogo sana. Kuna haja ya kutembeleana kwa wadau tuone tunafanyaje ili hao watoto tuwape motisha na tubaki kwenye ligi.
Mfululizo wa klabu ya Ndanda Wanakuchele umeendelea kuwa chachu kwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kutokana na kile wanachojivunia kuwa timu yao kuendelea kuweka mizizi ya kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mohamed Mwaya anatujuza zaidi.
Wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda FC Wanakuchele wanasema bado wana matumaini makubwa ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na kufanya vizuri katika uwanja wake nyumbani wa Nangwanda Sijaona, huku wakiamini mchezo wao dhidi ya Singida United wataibuka na ushindi mnono.
Kama kawaida Ndanda kucheza vizuri kama ambavyo wamecheza michezo hii miwili iliyopita, huu Alliance na ule wa Kagera Sugar ambao mechi zote mbili wamepata ushindi, na light kama mechi ya Kagera, mechi ya Singida United ambayo inakuja, wakicheza vizuri Ndanda kushindi tutapata lazima tu, kwa sababu tunaona vijana wanajituma, lakini pia mwitikio wa washabiki. Niwapongeze sana washabiki wa Mtwara kwa sasa hivi wanajitokeza, wana hamasa na timu yao, wanakuja kwa wingi, wanashangilia. Kwa hiyo nafikiri mechi ya Singida United itakuwa rahisi endapo washabiki watajitokeza kwa wingi kiasi hiki kuisupport timu yao, lakini pia wachezaji watimize wajibu wao, wajitume, mwalimu pia benchi la ufundi waangalie kama kuna mabadiliko yoyote ya kufanya.
Waje kwa wingi na Singida tunawapiga hapa hapa. Tunawapiga 3-0, afu hawataamini kitachotokea. Tunawapiga Singida.
Mashabiki
Wapenzi wa mpira, wakazi wa mkoa wa Mtwara wajitokeze kwa wingi, tuje tuipe support timu yetu, kwa sababu timu sasa hivi iko kwenye hali nzuri, na sisi tuistue kidogo, tuipe nafasi.
George Nawanda ni kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Wanakuchere. Anasema kwa sasa nguvu kubwa walioiwekeza ni kuhakikisha michezo yote ya nyumbani wanaibuka na ushindi.
Tunachohitaji saizi ni pointi 3 tu. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Singida. Nadhani Mungu akitusaidia tutapata pointi 3.
Klabu ya Ndanda FC Wanakuchere katika mzunguko wake wa pili wameweza kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona kwa kupata ushindi wa mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Michuano ya PlayStation ya E-League imekamilika hii leo baada ya mchakato wa muda mrefu karibu majuma 10 ya kutafuta bingwa michuano hiyo kwenye studio za Azam TV Dar es Salaam. Ashini Wibwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Haikuwa kazi rahisi katika hatua mbili za siku ya leo kumpata champion wa kumiliki kikosi kwa vidole hatua ya nusu fainali na fainali. Nusu fainali imepigwa kwa michezo miwili nyumbani na ugenini, paliposhuhudiwa Geoffrey Elias akiaga mashindano hayo baada ya kutolewa na Hassani Bakari wa Magomeni au mzee wa kunyesha na Mbappe style. Nusu fainali ya pili ilikuwa ya kukata na shoka ikiwakutanisha Safi Gushu na Abdurazak Mushi aliyeipigia kambi E-League kutoka Kilimanjaro. Matokeo ya 3-3 yakamvusha Safi Gushu fainali kwa faida ya goli la ugenini baada ya kushinda nyumbani kwake magoli 2-0, huku ugenini akipoteza magoli 3-1. Na hatimaye fainali Safi Gushu akaibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-2 kwenye fainali kali dhidi ya Hassan Bakari ambaye hakuwa mpinzani mwepesi kwa Gushu.
Ladies and gentlemen, E-League 2019, the champ is here. Safi Gushu ndiye ambaye ametwaa ubingwa. Tukutane tena kwenye mwaka mwingine wakati ambako michuano hii ya E-League itakuwa imerejea. Naitwa Hashim Ibu, asante sana.
Naam, hayo ndio yaliyotokea katika E-League. Katika taarifa nyingine, timu ya Mgambo Shooting leo imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Pamba FC. Juma Kapipi anarejea tena na taarifa hii.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mchezo ulikuwa na kasi ya aina yake kwa timu zote mbili kushambuliana kwa zamu, lakini mnamo dakika ya 40 timu ya Pamba ilijipatia bao la kuongoza kupitia mchezaji wake Yusuf Dunia. Mara baada ya timu zote mbili kurejea uwanjani zikitokea mapumziko, timu ya Mgambo Shooting ilikuwa na mashambulizi ya hapa na pale dhidi ya Pamba Sports Club, lakini bahati haikuwa kwao. Mpaka dakika 90 ya mchezo, Pamba iliendelea kuongoza kwa bao 1-0.
Tengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wametengeneza nafasi wameitumia, that is why wameshinda game ya leo. Actually timu inaweza ikabaki kwenye ligi kwa sababu bado tuna game nyingi sana hapa nyumbani. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, tutapigana, tutapambana, nitaendelea kuwaelekeza wachezaji kwa sababu hao wachezaji wote ni machua, watu wametoka kusoma shule ya msingi hawajaicheza ligi hata daraja la tatu. Ni watu ambao na watengeneza wacheze ligi kuu, hata ligi za katikati hapa hawajacheza.
Tunacheza na majeshi sawa, lakini wanatufanyia fujo. Mchezaji wangu kapigwa pale bila sababu. Kama watu wamepewa pesa, okay fine, wanagombania wasishuke daraja, lakini tucheze mpira. Tucheze mpira. Tunapigana ovyo, wanapiga, mchezaji wangu kaumia. Wallahi sina cha kusema kwa sababu ninachosema kwamba lazima bodi ya ligi iwe serious na hichi kitu.
Bodi ya ligi iwe serious na hicho kitu. Licha ya kufuzu kuingia ligi daraja ya kwanza msimu ujao, timu ya Ihefu inayoshiriki ligi daraja ya pili imekubali kichapo kwa goli 1-0 kutoka kwa Tukuyu Stars Banyambalu, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Tukuyu huko Rungwe. Goli pekee la Banyambala limetiwa kimiani na mchezaji Monti Stefano mnamo dakika 61 ambalo limedumu hadi kumalizika kwa dakika 90. Ihefu FC ina pointi 28 wakati Tukuyu Stars wakifikisha pointi 20 na timu zote zimesalia na mchezo mmoja mkononi. Mara baada ya pambano hilo kumalizika, Azam Sports ikafanya mahojiano na makocha wa timu zote mbili.
Napenda kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza vizuri na tumeweza kushinda. Timu yangu imecheza vizuri kama walivyofuata maelekezo, wameweza kushinda na walikuwa na uhalali wa kushinda. Hata ukianza kuangalia tulivyokuwa tunacheza, tunashambulia zaidi kwa wazidi wao. Mwenyezi Mungu katusaidia, tumepata pointi 3, tunasema asante. Tumeipokea vizuri sana kwa sababu wao tunaweza kusema ni watani wetu wa jadi. Tumeshacheza hii ni mechi ya tatu. Mechi mbili tumewashinda, mechi moja wametushinda. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu leo katusaidia tukashinda tena.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mchezo salama kwa timu zote mbili, tumemaliza mchezo salama. Matokeo ni sehemu ya mchezo, tumekubali kwamba tumepoteza mchezo wa leo. Sisi tunaongoza na tumesha qualify kwenda ligi daraja ya kwanza. Mwamuzi ni binadamu, kuna mistake anazozifanya yeye kama vile wanavyofanya wachezaji. Kwa hiyo sisi upande huo hatuhusiki, tunahusika zaidi na wachezaji wetu jinsi gani wacheze, na ndicho tulichotumeona kwamba kuna makosa tumeyafanya, basi tutajirekebisha kwa game inayokuja.
Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, Manchester United, wamepokea ofa ya paundi bilioni 3.8 kutoka kwa mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia, Mohammed bin Salman. Familia hiyo ya kifalme kutoka Saudia ambao utajiri wake unafikia paundi bilioni 650 wana imani kuwa watamshawishi mmiliki wa sasa wa United Glazers kuiuza klabu hiyo kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi. Japo imeelezwa hawako tayari kuiuza Man United, lakini endapo ofa nono zaidi ikawavutia, bila shaka mabingwa hao mara 13 wa EPL watamilikiwa na familia hiyo ya kifalme. Mwaka 2003 Glazers family walinunua Manchester United kwa dau la pound milioni 790, na kama wataamua kuiuza wataingiza faida ya pound bilioni 2.2. Pamoja na mambo mengine, ofa ya Bin Salman itategemea endapo Manchester United itaweza kumaliza kwenye nafasi 4 za juu na kujikatia tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Naam. Bila shaka umeweza kupata dondoo na yale yote ambayo tumeweza kuandalia katika Mshike Mshike kwa siku ya leo. Kwa wale washabiki wa mpira wa kikapu, basi usiku hakuna kukesha. All Star Weekend, nani atakuwa MVP tutajua baadaye. Kesho tutakutana tena ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa leo niwatakie usiku mwema.